Nidhamu kazini, hatutakuwa na mzaha nao. Uadilifu, hatutakuwa na mzaha nao. Bila nidhamu, bila bidii, bila uadilifu, hatutaweza kufikia malengo yaliyoainishwa kwenye dira yetu. Hatutaweza kutimiza malengo yaliyoainishwa kwenye ilani ya uchaguzi. Hatutatimiza ahadi zilizotolewa na viongozi. Kwa hili halitakuwa jambo la mzaha, na nimewaelekeza watendaji wote serikalini wasiwe na mzaha na haya ambayo tumeyasema. Na tumesema pia kwa wale wazembe wala wasitumie mwavuli wa kujikava kwamba sisi tunatambua ndani ya serikali tuna watumishi wa umma wazuri, ndio maana nchi imepiga hatua. Tunao watumishi wa umma wazuri, ndio maana nchi imepiga hatua. Lakini kama familia ambavyo inawezaga kuwa na watoto wasiofanana, wapo na wazembe mle, wapo na wavivu, wapo na wadokozi, tekeleza miradi chini ya kiwango, wala rushwa, wapo. Hawa ndio ambao tumesema tutashughulika nao. Na nimeelekeza mtumishi mzembe, mla rushwa asihamishwe kituo, akishathibitika afukuzwe, kwa sababu hatuna uhaba wa vijana wa Kitanzania ambao wanaweza wakafanya kazi kwa uaminifu na kikamilifu. So hii na yenyewe tutaifuatilia. Tutafuatilia kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza haya ambayo tumejipangia. Lakini